Ni katika hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha, kaunti ya Nakuru. Kwa maumivu makali, kijana mwenye umri wa miaka 15 anapokea matibabu. Kisa alikuwa analazimishwa kupashwa tohara kwa kipigo na madhila chungu nzima. Makovu na alama za kichapo zimeenea mwili mzima. Kijana huyo ambaye aliandika mtihani wa KCPE hivi majuzi anasimulia jinsi vijana wawili walivyomwadhibu kwa siku 3 mfululizo wakidai wanamkaribisha katika jinsia ya kiume rasmi.
Nilikaa siku 3 hivi, wakanichoma na maji moto. Mimi nikarudi nikaruka nikatoka nje. Kutoka nje ndio sasa wakakuja na shuka, wakanifunika na wakaniambia lazima nikuwe na shida pahali. Ndio sasa waliniambia lazima nikuwe na shida pahali. Mimi nikaanza kustuka. Ikakaka wanaenda tu, nikikula wananipiga. Kaa chakula ni moto wananipiga na wananiambia niweke vijiko 3 kwa mdomo.
Maafisa wa kituo cha Mahi Mahiu na wakazi waliomwokoa kijana huyo kabla ya kumpeleka hospitalini kwa matibabu ya dharura. Mbunge wa Naivasha Jane Kihara akiongoza wakazi wa eneo hilo ametaka maafisa wa polisi kuwachukulia hatua kali wahusika ukatili huo. Aidha, wazazi wa kijana huyu wamelaumiwa kwa kutelekeza mwanao wakati anapashwa tohara kulingana na jamii ya Wakikuyu.
Ni unyama ambaye hata haieleweki, kwa sababu tunajua mtoto akitairi mambo anataka kuangaliwa vizuri. Sasa huyu alipelekwa ako room yake, wale wamekuja ati ndio walimsimamia ni kama wakora, na ndio walifanya hii jambo, ndio walimpiga, na ndio nikaamua nije nimuone, kwa sababu lazima polisi watupatie hawa vijana kulingana na vile anasema ni kama walitoroka. We keep on saying the boy child, the boy child. Sasa huyu aliumizwa na wenzake. Where are we as a country?
Kulingana na afisa wa afya wa hospitali hii ya Naivasha, Joseph Mbugua, amesema kuwa kijana huyu amejeruhiwa vibaya na vidonda vimeingia wadudu.
Currently we are planning to go to theater to do some debridement, like removing all the infective tissues. Then he also has low blood, like he has a low HB of around 6. So we are planning to transfuse him before we go for debridement. When he came, he was in a lot of pain. His wounds were more dirty than they are, but currently we have cleaned. He had, like, all over the body, he had wounds that were very dirty, discharging pus, but we have cleaned the most, but we have left some the very septic wounds for debridement in theater.
Mariam Jahid, K24, Nairobi.